Kwa nini nimelazimika kufundisha somo hili? Kwa sababu kuna dhambi kubwa sana tatu zinazoangamiza makanisa yaliyo mengi, zinaangamiza watumishi walio wengi, zinaangamiza huduma zilizo nyingi. Dhambi kubwa ngapi? Tatu. Nakuta kanisa linakwenda vizuri, baadaye kanisa linasambaa, linakwisha. Dhambi kubwa tatu zinatafuna makanisa yaliyo mengi na huduma nyingi zimekufa kwa sababu ya dhambi hizi kubwa tatu. Dhambi namba moja ni uzinzi na uasherati. Dhambi namba mbili ni kupenda fedha. Kupenda fedha. Kama hivi kwa mfano, tunasema tuchangie kwa ajili ya kusapoti wazee wa kanisa. Alafu tunazikusanya zile hela zote, mimi naweka mfukoni, naenda kununua kitimoto. Ninyi mtajisikiaje? Si lazima mtajisikia vibaya. Hata wakati mwingine nikisema toweni, hamwezi kutoa. Sasa hili limetafuna watu sana, kupenda fedha. Dhambi ya tatu ni watu kupenda vyeo. Watu kupenda vyeo. Dhambi hizi tatu zimetafuna makanisa mengi. Ama kitu kimoja kimetokea kati ya haya matatu, au yote au mawili kati ya hayo, kanisa haliwezi kuendelea, huduma haiwezi kuendelea. Hata kama ni kwaya inaweza kusambaratika. Hakuna chochote kinaweza kikasonga mbele mojawapo ya haya yakiingia kwenye huduma. Ndio maana nimeona tujifunze ili tuone ni namna gani tuweze kushinda roho ya uzinzi na uasherati ambayo ni namba moja katika orodha hii. Kama unanifuata vizuri sema amen. Hebu nitajie zile dhambi tatu ambazo zinaua makanisa, zinaua huduma. Namba moja tumesema ni nini? Uzinzi na uasherati. Namba mbili, kupenda fedha. Namba tatu, kupenda vyeo. Unakuta viongozi kwa viongozi wanavutana, kila mmoja anataka awe mkubwa. Na hii sio Tanzania tu, sio Afrika peke yake, mpaka Ulaya, mpaka nchi mbalimbali, Marekani, Australia, Ulaya, wapi, watu wanavutana kwa sababu ya vyeo. Na unajua kukitokea labda viongozi wanavutana kutaka vyeo, lazima kanisa linagawanyika makundi makundi, si ni sawa? Kanisa lazima ligawanyike. Wapo watakaotaka kwa upande wa huku, wapo watakaotaka upande wa huku. Kwani mnajua kilichomwangusha shetani kutoka mbinguni ni nini? Alikuwa ni kerubi mkubwa, lakini alitaka alingane na Mungu. Pamoja na kwamba amemwasi Mungu, hakuondoka na malaika. Theluthi ya malaika wakaondoka naye. Hii ni roho ambayo inatenda kazi, na shetani anatumia dhambi hizi kubwa tatu kwa ajili ya kusambaratisha makanisa. Mungu akikupa neema, wewe ambao umeokoka, ukashinda roho ya uzinzi na uasherati, ukashinda roho ya kupenda fedha, ukashinda roho ya kupenda vyeo, ukaishinda, yani hata kama hauna cheo bado utaendelea kumpenda Mungu, bado utaendelea kupenda kanisa, bado utapenda kuendelea na huduma. Hata kama hauna cheo unajisikia amani, ujue wewe unaenda mbinguni, umemaanisha. Ujue wewe umemaanisha. Kuna wengine unawakuta hapo kanisani kwa sababu wana kacheo fulani, wana kawadhifa fulani. Ukimnyang'anya kale kacheo anaacha. Sitaki kwenda sana huko, niendelee moja kwa moja kwenye somo langu. Dhambi ya uzinzi na uasherati ni dhambi ambayo Inawashinda watu wengi sana duniani. Inawashinda watu wengi sana duniani. Jamani, leo nafundisha polepole. Mnikubali niende polepole, kwa sababu sitalimaliza hili somo lote, lakini natamani hata kama ni kidogo upate kitu cha kukusaidia. Kumekuwa na maskofu wakubwa wenye upako, wachungaji wakubwa, mitume, manabii, watu wenye huduma kubwa, wenye upako, wenye kibali kwa watu, lakini wameangushwa kwa sababu ya uzinzi na nini? Na uasherati. Unaona, kuna dini kubwa tatu duniani. Kuna dini ya Ukristo, kuna dini ya Uislamu na kuna dini ya Wayahudi, dini ya Kiyahudi. Hizi ni dini kubwa tatu duniani. Dini ya Kiyahudi wanaabudu sehemu inaitwa hekaluni, ndani ya mahekalu. Dini ya Waislamu wanaabudu sehemu inaitwa msikitini. Dini ya Wakristo wanaabudu sehemu inaitwa kanisani. Mnanielewa vizuri? Sasa Wayahudi na Waislamu kwa kukwepa dhambi ya uzinzi na uasherati wanajitahidi kuwatenganisha watu wao. Wanawake na wanaume kwenye ibada hawaonani, hawachangamani kabisa. Yaani katikati ya wanaume na wanawake kuna ukuta. Yaani wao watasikia sauti tu, hawawezi kumuona. Wanawake wanakuwa nyuma na katikati kuna ukuta. Au labda ni chumba kingine kimekatwa namna hii, wanawake wanakaa huku, wanaume wanakaa huku, hawachangamani. Nenda kaulize hata Waislamu, huwezi kuwakuta wamekaa wamechangamana namna hii. Kwa nini? Kwamba wanajihadhari na roho ya uzinzi na uasherati. Wakristo, kilichotuingia sisi tukasema sisi tunakuwa huru, sisi tuko huru, na hatujui tunaposema sisi ni huru, ni huru kwa maeneo gani? Unaweza kukuta ni binti yuko kule anaenda kukaa na vijana kule, ni kijana yuko kule anaenda kukaa na binti kule. Ukimuuliza kwa nini, anakuambia sisi Wakristo tuko namna gani? Huru. Lakini Wayahudi, kama ni wewe na mke wako au wewe na dada yako au wewe na shemeji yako, hamtaonana kwenye nyumba ya ibada, labda mtaonana nyumbani. Mahali pa kupita ni njia tofauti, na namna ya kukaa kwenye nyumba ya ibada ni namna tofauti, ili mtu atulize mawazo yake kwa ajili ya kumwabudu Mungu, isiwe kwa ajili ya vitu vingine. Sasa sisi uhuru tulio nao, uhuru tunasema sisi tuko huru. Yani, na unakuta mtu anaanguka dhambini kwa sababu ya kusema yuko huru. Mimi niko huru Bwana, hata kama nikifanya hivi na hivi na vile haina shida, Yesu alishatuweka huru. Hapana, lazima na sisi tujifunze kuwa na mipaka. Angalia Wagalatia sura ya 5 sasa mstari wa 13. Wagalatia, kama kuna vijana wanaojua kusoma vizuri na macho yao bado yametakasika kuweza kusoma maandiko ya Biblia vizuri, itakuwa ni jambo jema sana. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 13. Biblia inasema, Wagalatia 5:13, Biblia inasema, maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru. Ni Paulo anawaandikia kanisa la Galatia, watu waliookoka kule Galatia. Anasema mmeitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe kwa sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Paza sauti, sema amen. Anawaambia uhuru wenu usiwe kwa sababu ya kufuata nini? Mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Kanisa, Bwana asifiwe.
Kanisa, Bwana asifiwe. Yesu ametuweka huru mbali na dhambi, lakini hajatuacha huru tufanye tunachotaka. Tuko huru mbali na dhambi, lakini hatuko huru kuuza sigara. Tuko huru mbali na dhambi, lakini hatuko huru hata kumnunulia mtu pombe. Uhuru wetu ni uhuru wa kuachiliwa mbali na dhambi. Paulo anasema mimi ni mfungwa wa Kristo. Mahali pengine Paulo anasema sio mimi ninayeishi, bali ni nani anaishi sasa? Kristo ndiye anaishi ndani yangu. Kama unanielewa vizuri sema amen. Kwa nini nasema hivi? Nataka nikufundishe kwamba ukishaokoka lazima ujifunze kuwa na mipaka. Ukishasema mimi nimeokoka, nimemaanisha kwenda mbinguni. Kuna mipaka kati ya wanaume na wanawake. Kuna mipaka kati ya wasichana na wavulana. Kuna mipaka. Lazima tuwekeane nini? Mipaka. Usijipe uhuru. Hata kama Mage labda ni binti yangu, unikute ninatembea naye barabarani, nimemkumbatia, nasema mshirika wangu, mimi niko huru. Lazima watu tutaweka question mark. Huyu mchungaji, huyu askofu vipi kachanganyikiwa? Unamkumbatiaje huyu binti? Hatutakiwi kuwa huru nje na neno la Mungu. Uhuru wetu usitupeleke kwenye mambo ya kimwili. Uhuru wetu uwe wa ndani kwa ajili ya kuacha dhambi. Sasa nataka nifundishe somo hili nikiligawa katika vipengele vinne. Hapo nilikuwa nakupa utangulizi. Vipengele vinne nataka nivizungumze. Kipengele cha kwanza nataka niseme maana ya uzinzi na uasherati. Itakuwa ni kipengele changu cha kwanza. Maana ya uzinzi na uasherati. Lakini kipengele cha pili nitafundisha Biblia isemavyo kuhusu uzinzi na uasherati. Biblia isemavyo kuhusu uzinzi na uasherati. Kipengele cha tatu nitafundisha watu mifano ya watu. Hicho ni kipengele cha tatu. Mifano ya watu waliojilinda dhidi ya uzinzi na uasherati. Mifano ya watu waliojilinda dhidi ya uzinzi na uasherati. Mifano ya watu waliojilinda dhidi ya uzinzi na uasherati. Kipengele cha kwanza nimesema tutajifunza kuhusu nini? Asante. Kipengele cha pili. Asante. Kipengele cha tatu. Amen. Kipengele cha nne sasa ndio kina kichwa cha somo, jinsi ya kuishinda roho ya uzinzi na uasherati. Kipengele cha nne ni jinsi ya kuishinda roho ya uzinzi na uasherati. Sasa tuende kipengele chetu cha kwanza, maana ya uzinzi na uasherati. Uzinzi maana yake nini? Au mtu anayezini ni mtu wa namna gani? Mzinzi ni mtu aliyeoa au aliyeolewa alafu akaenda nje ya ndoa yake. Naeleweka ninachosema? Mtu aliyeoa au aliyeolewa kwenda nje ya ndoa yake, huyo anaitwa ni nani? Mzinzi. Mwasherati ni kijana wa kiume au kijana wa kike anaingia kwenye nitumie Kiswahili kizuri, Anaingia kujamiana kabla ya ndoa. Simeleweka vizuri hapo? Kijana bado ni kijana, hajaoa wala hajaolewa, alafu anaamua kujamiana ama na kijana mwenzake au na mtu ambaye yumo kwenye ndoa wakati yeye mwenyewe hajaingia kwenye ndoa. Huyo mtu anaitwa ni mwasherati. Sasa kwa mfano, kijana hajaoa, anakwenda kukutana na tendo la ndoa na mama aliyeolewa. Jamani, mnanielewa vizuri? Kijana hajaoa lakini mama ameolewa. Yule mama anamchukua huyu kijana anamuita kidumu, si wanaitaga vidumu. Huyu mama anamchukua kijana na kuwa kidumu chake cha pembeni. Huyu kijana anafanya nini? Anafanya nini? Na huyu mama anafanya nini? Anafanya uzinzi. Mama anafanya uzinzi, kijana anafanya uasherati. Na hizi dhambi zote uovu wake na ubaya wake ni aina moja. Kama unanielewa vizuri sema amen. Hii ni tafsiri nimejaribu kukupa. Na ndio maana Biblia inasema, kuna maandiko tutasoma kwa sababu sitaki kuzama kule. Biblia inasema mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati. Hiyo inaweza kuwachanganya kwamba anakuwaje mke wangu alafu iwe uasherati. Mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati afanye uzinzi. Mnasikia hiyo lugha? Isipokuwa kwa habari ya uasherati afanye uzinzi. Ni andiko linatolewa na Yesu katika Mathayo sura ya 5. Hatuna muda wa kusoma. Kibiblia, Biblia nzima tangu kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana, hakuna neno mchumba. Wale waliochumbiana, taarifa ikishafika tu kwa wazazi kwamba fulani ni mchumba wa fulani, tayari kwa lugha ya Waebrania walikuwa wanaita ni mke na nani? Na mume. Hebu ngoja nikuonyeshe andiko moja basi angalau kidogo. Mathayo sura ya kwanza. Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya kwanza, mstari ule wa 20. Labda tuanzie pale juu kidogo, mstari wa 18 ili ieleweke vizuri. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana na nani? Maana yake hawajakutana kwenye tendo la ndoa, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, unasikia? Anaitwa Yusufu nani? Wakati bado hawajafanya nini? Hawajakaribiana, tayari ameshaitwa ni mumewe. Kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Mstari wa 20. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto. Anamtokea nani sasa? Yusufu, akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu nani? Mkeo. Anaitwa mkewe wakati bado hawajakaribiana, hajamuoa, ni wachumba. Hii ni lugha ya kibiblia. Sasa pale ambapo angesema mkeo, kwa lugha nyingine angesema mchumba wako, lakini hakuna neno mchumba, wala ilikuwa halijulikani katika Biblia. Kama unanifuata vizuri sema amen. Kama unanifuata vizuri sema tena amen. Mchumba ambaye mmechumbiana, hata kama taarifa zilishafika kanisani, hata kama mmeshavishana pete, mmoja anapokwenda nje ya ndoa, Mwingine aliyebaki ana hiari ya kuamua kumwacha. Lakini mkishaoana kwenye madhabahu namna hii, ikafungwa ndoa, akasema kuanzia sasa ninyi mmekuwa mwili mmoja, mkakutana, tayari hakuna kuachana tena. Biblia inasema kitakachowatenganisha ni nini? Kifo. Jamani, kama mnanielewa vizuri sema amen. Biblia ina utaratibu ulio mgumu zaidi. Sasa nije kipengele cha pili tuangalie Biblia isemavyo kuhusu uzinzi na uasherati. Biblia inasema nini kuhusu uzinzi na uasherati? Uzinzi na uasherati umetajwa kwa majina mazito. Inatajwa kwamba ni ubaya mkubwa. Mtu anayefanya uzinzi, anayefanya uasherati, maana yake anafanya ubaya wa kiwango gani? Mkubwa. Tuangalie kitabu cha Mwanzo sasa, sura ya 39. Unaona kijana aliyeokoka, binti aliyeokoka anaweza tu kufurahia starehe ya nusu saa, ya dakika 10, ya saa moja, lakini kumbe ajue kwamba amefanya ubaya mkubwa mbele za Mungu. Katika dhambi zilizo kubwa machoni pa Bwana, namba moja ni dhambi ya uzinzi na uasherati. Kitabu cha Mwanzo sura 39. Kitabu cha Mwanzo sura 39 mstari wa 7 hadi wa 9. Sasa aliyepaona anisomee.
Biblia inasema Mwanzo 39:7-9, ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu,
Ndio. Ndio. Ikawa baada ya mambo hayo, hapo ni Yusufu katika nyumba ya Potifa. Jamani, tunaenda vizuri pamoja. Yusufu katika nyumba ya Potifa. Kumbuka mke wa Potifa yumo kwenye ndoa, lakini Yusufu bado ni kijana. Kwa maana nyingine, kama Yusufu angelala na mke wa Potifa, mke wa Potifa angekuwa anafanya nini? Ambapo Yusufu angekuwa anafanya nini? Uasherati. Sasa sikiliza jinsi ambavyo inatajwa.
akamwambia, lala nami.
Huyu ni mke wa Potifa, anamwambia Yusufu, lala nami.
Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe.
Ya. Ndio. Nenda sa point yenyewe.
Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu?
Kanisa sema amen. Naomba tuseme wote maneno haya, nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Sijasikia. Sema, nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Huu unaoitwa ni ubaya mkubwa ni wa kuiba, ni kutukana, ni ubaya gani? Uzinzi na uasherati. Maana yake mmoja angekuwa na zini, mwingine angekuwa anafanya uasherati. Nitendeje ubaya huu mkubwa? Nifanyeje huu ubaya mkubwa? Tunatamani tuwe na vijana wa PCCT wenye msimamo kama Yusufu. Vijana ambao hata katika nyumba ya wafalme, hata mahali ambapo kuna keki, kuna ulaji, anakataa kumkosea Mungu kwa kutenda dhambi. Yuko tayari kusimama na Mungu hata ugenini. Sisikii watu wanaoitikia amina. Kwa hiyo tuone uzinzi na uasherati unaitwa ni ubaya wa namna gani? Mkubwa. Lakini pia uzinzi na uasherati unaitwa ni kosa kuu. Kosa kuu. Kitabu cha Ayubu. Fungua kitabu cha Ayubu sura 31. Sura ya 31 Ayubu. Sasa tutasoma maandiko mengi kidogo kuanzia mstari wa 9 hadi ule wa 12. Ayubu sura 31.
Mstari wa 9 hadi wa 12. Karibu.
Ayubu 31:9-12, Biblia inasema, kama moyo wangu ulishawishwa na mwanamke, nami nimeotea mlangoni pa jirani yangu, ndipo hapo mke wangu na asage,
Ndiyo. Ndiyo. Hapo Kiswahili hakiweki vizuri. Endelea kusoma niwe natafutana kwenye Kiingereza.
ndipo hapo mke wangu na asage kwa mwingine, na wengine na wainame juu yake. Kwani hilo lingekuwa kosa kuu, naam, lingekuwa ni uovu wa kuadhibiwa na waamuzi, kwa kuwa ni moto uteketezao hata uharibifu, nao ungeang'oa maongeo yangu yote. Amen.
Amen. Sema amen. Kiingereza nasema, if my heart has been enticed by a woman, or if I have lacked at my neighbor's door, then may my wife grind another man's grain, and may other men sleep with her. Unasikia hapa Kiingereza kinaweka vizuri, ambapo katika Kiswahili anasema na wengine na wainame juu yake, lakini katika Kiingereza anasema na wanaume wengine kama mimi. Hapa anamaanisha kama mimi mwanaume nimeenda kulala na mwanaume mwingine, Mungu ataruhusu laana hiyo hiyo wanaume wengine waje walale na mke wako na wewe. Mimi mwanaume nimeenda kulala na mwanamke mwingine, sawa? Mimi mwanaume nimeenda nikalala na mwanamke mwingine, mke wa mtu. Mungu ataruhusu na wanaume wengine waje walale na mke wako. Alafu anasema maana hilo ni kosa la namna gani? Hamjasikia tulivyosoma? Mstari wa ngapi? Mstari wa 11, rudia.
Kwani hilo lingekuwa kosa kuu, naam, lingekuwa ni uovu wa kuadhibiwa na waamuzi,
Ndiyo. Ingekuwa ni uovu wa kuadhibiwa na waamuzi. Hilo ni kosa kuu. Kosa gani linaitwa kuu katika Biblia? Ni uzinzi na uasherati. Kama unanifuata vizuri, piga kelele, sema amina. Nisaidie kumpa mkono uliyekaa naye tunavyoendelea, mwambie jihadhari na uzinzi na uasherati, maana ni kosa kuu. Mwambie tena, usimtende Mungu, usitende ubaya mkubwa wa uzinzi na uasherati. Kanisa, kama mnanielewa vizuri, sema amina. Ulimaliza mstari wa 12? Soma tena mstari wa 12, anasema nini?
kwa kuwa ni moto uteketezao hata uharibifu,
Ni moto uteketezao
hata uharibifu.
hata uharibifu. Kumbe uzinzi na uasherati sio tu ni kosa kuu, lakini tena ni moto uteketezao mpaka unaleta uharibifu. Asante. Sikiliza, ni afadhali umnyime mke wako au mme wako pesa ya posho, lakini asisikie unatembea nje ya ndoa yake. Sijui kama naeleweka Kiswahili changu. Hakuna jambo linalouma kwa mwanaume, kwa mwanamke, hata wamama mlioko hapa. Usikie mme wako ana mwanamke mwingine pembeni, utakuwa ni mtu wa machozi. Hata kama unaachiwa posho hautanenepa, maana roho inauma. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya watu kutokuwa waaminifu katika ndoa zao. Ngumi nyingi zimepigwa kwamba mke wangu huyu anatoka na wanaume wengine, mme wangu huyu anakwenda na wanawake wengine. Mtu anaacha mke wake mzuri, anakwenda anachukua mwanamke mwingine, tena hana hata shepu. Utafikiri alipigwa rungu jana, akaenda Rabininsi akatibiwa, akapigwa tena rungu, akaenda Mwananyamala akatibiwa. Kwa hiyo uso umepinda kama umeandikwa namba 8. Lakini mwanaume anampenda hivyo hivyo hivyo. Mke wake mzuri anamwacha ndani, anaenda kuchukua, sijui na wanawake tunawaita na wenyewe ni kidumu au ni nini sijui. Anaenda kuchukua mwanamke hata miguu haieleweki, wa kushoto na wa kulia. Hii ni dhambi kuu, Mungu atuepushe nayo katika jina la Yesu.
Ikiingia katika ndoa inaangamiza ndoa. Ikiingia ndani ya kanisa inaangamiza kanisa. Ikiingia kwenye huduma yoyote, hata kwenye kwaya, inaangamiza kwaya. Ikiingia popote, kazi yake ni moto uteketezao. Mungu atunusuru na laana hii isiingie ndani ya kanisa letu la PCCT. Kila mmoja tosheke na mke wake, kila mmoja tosheke na mme wake, ili tujilinde na tamaa ya uzinzi na uasherati kwa jina la Yesu aliye hai. Kama unanielewa vizuri, sema kwa nguvu amen. Watoto wetu wa kiume na wa kike, vijana tulio nao, mtuheshimishe. Tunatamani tuone ndoa zenu. Tunatamani tuhakikishe mnatupongeza. Tunawapongeza, mnatutia moyo, tunawapongeza kwamba mmejilinda mpaka kufikia hatua hii. Mimi kipindi changu cha ujana, mama huyu hapa ni shahidi. Naweza nikampa hata mic aseme. Sikuwa na mchezo wa kijinga kijinga ujana wangu wote. Huo mchezo sikuwa nao. Au mama unataka kusema? Naona unaniangalia. Unajua sio rahisi kumlinda mtu, lakini mtu mtundu hata kwa macho utamuona. Wadogo zangu wote walikuwa wajanja wajanja, lakini mimi ikifika saa 12 kamili niko pamoja na baba nasikiliza idhaa ya Ujerumani. Tuko nyumbani, radio idhaa ya Ujerumani, tuko wote. Mpaka nilivyomwambia baba, kwanza wakina mama wenyewe walijua mimi sio mzima. Mpaka walienda kumuita babu waje wanikalie kikao wanihoji, hivi we mtoto si useme wazi tukupeleke hospitalini au tukutibishe kienyeji? Nikasema mimi niko fiti, sema tu namuogopa Mungu. Mama huyu hapa. Siku moja baba akaniambia, Fredi, ukiamka asubuhi, nasema haya kwa ajili ya kuwafundisha. Asubuhi ukiamka niite na mimi. Akaniita tukaenda wote chooni kwenda kunikagua. Baba kakuta niko vizuri. Mama huyo alinipa shilingi 20 za kwenda kula supu ya makongoro. Shilingi 20. Wakati huo ilikuwa ni supu ya makongoro na chapati. Nilikula supu ya makongoro baada ya kusema, yani huyu mtoto tulifikiri hamna kitu, kumbe yuko hai. Nilipomwambia baba, siku moja tumetoka kwenye maombi, namwambia baba, nimepata mchumba. Nani? Mtoto wa mzee Samsoni. Nani? Jerida. Akaniuliza, unaweza? Kamwambia baba, naweza, najiamini. Haleluya. Nasema haleluya. Lazima ifike mahali watu washindwe kutusoma, kwa sababu msimamo wetu katika Mungu huwe ni wa kumtukuza Mungu peke yake. Sio leo unaonekana mweupe, kesho mweusi, black and white. Haipendezi. Tusimame kama Yusufu katika ujana wetu, kwamba huyu amekataa kufanya dhambi iliyo kubwa, kosa kuu amelikataa katika maisha yake. Ametamani kumheshimisha Mungu ili kwamba aje ajue tendo la ndoa, ameoa. Ninajua ninapofundisha haya, zamani tulikuwa tunaona aibu kuyasema, vijana wetu wakawa wanaharibika. Ni afadhali kusema ili wengine wapone. Jina la Bwana libarikiwe. Naitwa ni kosa kuu. Na Biblia inatuambia nini katika Waefeso sura ya 5? Twende kwa haraka kidogo, kitabu cha Waefeso sura ya 5. Wakati unatafuta, Yusufu alisema uzinzi na uasherati ni nini? Ubaya mkubwa. Na katika Ayubu anataja uzinzi na uasherati kuwa ni nini? Kosa kuu. Sasa tumsikie Paulo naye anasemaje katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 3. Huu ubaya mkuu, ubaya mkubwa na kosa kuu.
Isitajwe kwetu.
Biblia inasema, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe,
Ndiyo. Uasherati usitajwe kwenu kamwe.
wala uchafu wowote wa kutamani, kama wastahilivyo watakatifu.
Ndiyo. Haleluya. Rudia kusoma tena.
Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Amen. Kanisa sema amen. Uasherati usifanye nini? Naomba nisikie watu ambao wananielewa. Uasherati usifanye nini? Uasherati usifanye nini? Ni mbaya sana, mbaya sana, mbaya sana. Kwanza kuitwa huyu ni mwasherati, huyu ni mzinzi, huyu ni malaya, huyu ni hivi. Ni mbaya sana, inaua kanisa, inaua huduma, inaua utumishi. Bora watusingizie, lakini siwe kweli. Najua kutusingizia, watatusingizia mengi tu, lakini isiwe kweli. Sisi tujilinde na dhambi ya uzinzi na uasherati kwa jina la Yesu. Pasiwepo lolote baya la uovu linalofanana na haya ambalo linaweza likatajwa katika maisha yetu. Kama unanifuata vizuri sema amen. Biblia yangu inasema ili tufanikiwe sasa, uzinzi na uasherati usitajwe kwetu, lazima tujitahidi kukimbia hii dhambi. Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Tuikimbie kabisa, kimbia kabisa. Ni jambo la baya sana tukisikia unatajwa kama mzinzi, mwasherati, na ikawa kweli, jambo la aibu sana. Wakorinto wa kwanza sura ya 6, nisome mstari wa 15 hadi 18.
Biblia inasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo?
Ndiyo. Hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo?
Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba?
Eti jamani, hasha.
Hasha. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
Hamjui yule ambaye ameungwa mwili mmoja na kahaba ni mwili mmoja naye?
Maana asema, wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Ndiyo.
Ikimbieni zinaa.
Tuseme wote, ikimbieni zinaa.
Ikimbieni zinaa.
Ehe.
Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Ndiyo. Zinaa
Amen.
juu ya mwili wake. Dhambi zingine ziko nje ya mwili, lakini juu ya mwili unatenda dhambi ya zinaa. Kwa hiyo anasema ikimbieni zinaa. Tuseme wote, tuikimbie zinaa. Jifanye namna hii, sema nikimbie zinaa. Sema kwa sauti, nikimbie zinaa. Waislamu kuna aya katika Qur'an anasema wala taqrab zina, wala msikurubie zinaa. Yaani wao wenyewe hakuna, awe Myahudi awe Muislamu awe Mkristo, hakuna anayeruhusu dhambi ya zinaa. Nasema wala taqrab zina, usikaribie. Na sisi Biblia inatuambia sio tu kutokuikaribia, ni kuikimbia kabisa. Ukiona kuna dalili za dhambi ya uzinzi, kimbia. Dhambi ya uzinzi na uasherati sio ya kuenekea meno, sio ya kuchekea. Ni dhambi mbaya, ni dhambi na nasa kama moto. Ni kitu ambacho unatakiwa ukigundua, kimbia haraka sana. Yusufu katika nyumba ya Potifa alikubali kuiacha shati akakimbia kifua wazi ili asalimishe maisha yake. Leo hii unakuta mtu anacheka cheka na dhambi, unacheka cheka na dhambi, unaanika meno, utakufa. Kisha ona dalili, ondoka. Hiyo sehemu sio salama. Kama unanielewa vizuri sema amen. Tuikimbie nini? Zinaa. Tunamuelewa Samsoni, mnadhiri wa Bwana. Samsoni ndani ya Biblia.
Jamani, wasomaji wa Biblia, si tunaelewa Samsoni alijazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yake, si ndio? Akaitwa ni mnadhiri. Akaja mama yake akaambiwa na malaika, Manoa baba yake aliambiwa na malaika, huyu hata wembe usipite kichwani mwake, huyu ni mnadhiri wa Bwana, amekuja kama muamuzi. Muamuzi ni mtu mkubwa. Amekuja kama muamuzi awaokoe Waisraeli kutoka katika mikono ya Wafilisti. Huyu ninamleta kwenu. Usipitishe wembe kichwani mwake, ana nadhiri huyu. Kwa hiyo Samsoni alikuwa na maguvu. Yale maguvu aliyokuwa nayo Samsoni hakuwa anainua vyuma, ni maguvu ya upako wa Roho Mtakatifu. Ilikuwa ni nguvu za Roho Mtakatifu. Niliwahi kusoma ndani ya Biblia, Samsoni siku moja amekwenda Gaza. Gaza ilikuwa ni mji maarufu sana pale katika miji ya Wafilisti. Akakuta geti kubwa. Geti unaliona urefu wa hili kanisa, weka mara mbili. Yaani urefu huu weka mara mbili, unafika mpaka kule kwenye nguzo ya umeme au kule kwenye gari langu. Hiyo ni geti kubwa la vyuma vizito. Samsoni alikwenda kalitikisa lile geti akaling'oa. Alafu akainua namna hii akapanda nalo mlimani. Wafilisti akasema, jamani, huyu ni mtu ni kiumbe gani? Ni geti hili hata watu 100 kuliinua ni shida. Anainua peke yake alafu anapanda nalo mlimani. Nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini Samsoni aliangushwa na kitu kidogo sana. Hakutukana, hakuiba, hakula rushwa. Lakini kilichomwangusha Samsoni ni nini? Uasherati. Mwanamke wa Kifilisti akamrembulia macho. Samsoni, unanipenda kweli? Samsoni wana. Samsoni akashindwa kukimbia zinaa kama Yusufu. Jinsi Kadelila kanavyorembua na Samsoni anageuza macho. Kanavyojifanya hivi na Samsoni anageuza macho. Akanaswa kwenye mtego. Soma Biblia yako vizuri. Samsoni alikufa ameshatobolewa macho. Hana macho yote mawili. Wafilisti walimtoboa macho. Chanzo ni nini? Uzinzi na uasherati. Alishindwa kukimbia. Kama Kadelila kangedengua akamwambia, we unikome tena, pisha kabisa, nitakutandika makofi. Najua Kadelila kasingesimama, si ndio? Sikiliza niwaambie, hata kama Yesu alikuwa ni mpole, lakini kuna mahali alikuwa ni mkali. Mnanielewa ninachosema? Kwani si mnakumbuka Yesu alisema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni nani? Ni mpole na nani? Tena tunajitia nira ya Yesu na tunakuwa wapole na wanyenyekevu wa moyo. Hivi Yesu alikuwa mpole kwenye dhambi? Alivyokwenda hekaluni akakuta wanauza njiwa, wanabadilisha fedha, aliwaimbia tenzi, aliwaimbia chorus, alichukua bakora kaanza kuwacharaza. Wale wale watu wanamuuliza Yesu, juzi tumetuambia wewe ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, inakuwaje leo mbona umekuwa mkali? Yesu anasema imeandikwa, nyumba ya baba yangu itakuwa ni nyumba ya sala, bali ninyi mnaifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Haleluya, haleluya. Biblia inasema miili yetu ni hekalu la Bwana. Mwili wako ni nyumba ya sala. Usiruhusu nyumba yako iwe ni pango la wanyang'anyi. Usiwaruhusu kina Delila wavamie nyumba yako ya mwili. Wasishambulie nyumba yako. Kama Yesu alikuwa mkali kulinda nyumba ya Baba, na wewe mkali kulinda nyumba yako, yani mwili wako. Kakiona kabinti kanakuja kanajidengulisha dengulisha kanajipitisha pitisha, mwambie we unanijua mimi? Takuaibisha sasa hivi. Kunja X hapa, zikunja, alafu macho uyafyure sawa sawa. Yani usiseme kwa aibu aibu, yachomwe macho yote, umwangalie, mwambie wewe nitakukomesha mimi, sio mchezo. Uone kama hatatoka nduki na unakuwa salama. Kinachowanasa kabidi kanakwambia kaka ujambo, si jambo, shikamo.
Shikamoo feki hiyo sitaki. Kama unanielewa sema amen. Tuwe mfano wa Samsoni, tuwe mfano wa Yusufu. Mfano wa Samsoni, mfano wa Yusufu. Lazima tuwe mfano wa Yusufu. Tukiona dhambi inakuja, tuikemee kwa uwezo wetu wote. Tuikemee kwa nguvu zetu zote. Piga kelele, sema amen. Wana wa Eli, Eli alikuwa ni kuhani, kuhani wa Mungu. Soma Samueli wa kwanza sura ya 2 uone. Walishindwa kuikimbia dhambi ya uasherati na uzinzi. Samueli wa pili sura ile ya 2. Samahani, Samueli wa kwanza sio ya pili. Samueli wa kwanza sura ya 2. Nisomee mstari ule wa 22 hadi 25.
Sema, basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli, na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania.
Ndio. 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 Yaani wanawake wanakwenda kufanya huduma kanisani, watoto wa kuhani wanaanza kulala nao. Ehe.
Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo?
Ehe.
Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninavyoisikia si habari njema.
Ndio.
Mnawakosesha watu wa Bwana.
Ndio.
Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu. Lakini mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea? Lakini hawakusikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua. Amen.
Amen. Kanisa tuseme wote amen. Kumbe Bwana alikusudia kuwaua. Kwa nini? Kwa sababu walitenda uovu tena ndani ya nyumba ya Bwana. Hao walifika mahali wanazini ndani ya nyumba ya Bwana. Hakuna kitu kibaya, yani unajua hofu ya Mungu ikishaondoka, mtu yuko tayari afanye hata uzinzi kwenye madhabahu. Au ninyi hamjawahi kusikia watu wengine wanaenda kwenye mikesha kumbe wanafanya uzinzi kanisani? Ile ni laana mbaya sana. Laana mbaya sana. Biblia inatuambia Eli akawaonya, lakini hawakusikia, na Mungu akakusudia kuwaua. Nasema Mungu asikuue kwa sababu ya dhambi hiyo kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie uwe salama unapoikimbia dhambi ya uzinzi na uasherati. Mungu akutunze uhai wako uwe salama. Mungu akutunze uhai wako uwe salama. Usije ukauawa kwa sababu umeendekeza tamaa mbaya za uzinzi na uasherati. Kanisa la Korinto katika Agano Jipya, kama nilivyowaambia, dhambi ya uzinzi na uasherati ilifika mahali pabaya sana, kiasi ambacho inaweza kuua huduma, inaweza kuua kanisa, inaweza kuua familia, inaweza kusambaratisha. Ni moto unaoteketeza. Kanisa la Korinto ilifika mahali uzinzi ukakithiri mpaka Paulo akaandika katika Wakorinto wa kwanza sura ya 5. Wakorinto wa kwanza sura ya 5. Ninajaribu kwenda kwa haraka tupate pia muda wa kuomba. Waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ile ya 5 mstari ule ule wa kwanza.
Anasema, yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa,
Ndiyo. Kwenu kuna zinaa ninyi wa Korinto,
na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa,
hata katika mataifa. Katika Kiingereza anasema hivi, ngoja nisome katika Kiingereza. Sorry. Sura ya 5, 1 Corinthians chapter 5 verse 1, anasema, it's actually reported that there is sexual immorality among you, and of a kind that does not occur even among pagans. Unaona hapa anasema watu wa mataifa. Biblia ya Kiingereza inasema hata kwa wapagani. Jamani, si mnanielewa ninachosema? Endelea kusoma.
kwamba mtu awe na mke wa babaye.
Ehe. Inafika mahali mtu anaanza kutembea na mke wa baba yake. Mke wa baba yako anaitwa nani?
Mama.
Mama. Sasa watu wanatembea na mama zao wadogo.
Baba yake ana bibi mdogo, inabidi sasa huyu kijana mkubwa bibi mkubwa au anachepuka na mama yake mdogo. Yaani mama mdogo anakufanya unakuwa kidumu. Yaani wewe na baba mnachangia mke huyu. Hata akizaa huyo mtoto mnashindwa kuelewa ni wa baba ni wa kwangu. Jamani, dhambi kiwango hicho si mbaya zaidi? Inafaa. Biblia inasema hata kwa wapagani hiyo haifai. Lakini ilionekana imeingia ndani ya kanisa gani? Kanisa la Korinto. Usifikiri kanisani shetani haingii. Shetani anaweza kuingia na akaleta ubaya mkubwa sana. Kwa taarifa yako, shetani haogopi cheo cha mtu. Kwa taarifa yako, shetani haogopi upako ulio nao. Kwa taarifa yako, shetani haogopi huduma ulio nayo. Kwa taarifa yako, shetani haogopi umaarufu ulio nao. Ni wewe unatakiwa kujihadhari, uikimbie zinaa. Ni wewe uamue kukimbia zinaa. Kuna mtu hajanielewa. Wewe ukimbie zinaa. Haleluya, haleluya. Mungu atusaidie kanisa letu, wa baba wa mama, vijana wetu kwa vijana wa kiume na vijana wa kike. Mungu atuepushe na dhambi hii iliyo kubwa sana. Tuepushe na uovu huu mbaya ili tumpendeze Mungu. Mmechoka tayari? Ngoja nimalize kidogo kwa mambo machache. Kwa nini tunasema dhambi ya uasherati na dhambi ya uzinzi ni mbaya sana? Ni mbaya sana. Ngoja nikupe tu sababu kama nne kwa haraka. Kwa nini tunasema uzinzi na uasherati ni mbaya sana? Hata kama ulikuwa umepanga kufanya uzinzi na uasherati leo, ahirisha. Na namba ya huyo mtu futa. Na ukikutana naye njiani kikusimamisha, mwambie kuanzia leo unikome. Sitaki mahusiano na wewe. Kuna watu ambao wanaishi Dar es Salaam wamepangishiwa nyumba na wanaume na huku wanasali. Si ni sawa? Kodi ya nyumba analipiwa na mwanaume ambaye sio mume wake. Mtaji wa biashara anapewa na mwanaume ambaye sio mume wake. Unasema ni nani anayeniona? Mbona mchungaji hajui? Mbona wazee wa kanisa hawanielewi? Hawanijui? Mbona wananiruhusu nafanya na huduma na bado naendelea na haya? Niseme unatafuta laana, ule ni moto, kimbia. Ningeongea na mtu anayenielewa angesema amina. Hii ni dhambi ya kukimbia. Hata kama unaishi kwa posho yake, katisha posho, Bwana atajua namna ya kukutunza. Ni afadhali uokote makopo ukauze kiwandani, uishi kwa mlo mmoja, lakini udumu na wokovu wako, kuliko kupangishiwa nyumba unalishwa vinono na huku unajua unatenda dhambi iliyo kubwa sana. Yusufu alikubali kwenda gerezani kwa mashtaka ya mke wa Potifa, lakini hakuzini. Alikubali, bora niende gerezani, lakini nisikutane na huyu baba. Ni vijana wangapi leo? Ni wababa wangapi leo ambao mnakutana na hii fursa na mnasema siko tayari, siko tayari? Wangapi? Leo hii unakuta vijana kanisani, mabinti kanisani, wajanja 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 wajanja, yani macho yanapepesa pepesa, wajanja wajanja. Hebu tujaribu kumwogopa Mungu. Sema amen. Kwa nini tunasema uzinzi na uasherati ni dhambi kubwa kuliko dhambi zingine zote? Kwa sababu tumesoma pale katika Wakorinto, inakufanya uwe mwili mmoja na kahaba. Wewe ambaye unakutana na kahaba unakuwa mwili mmoja naye. Wewe uliyeungana na Bwana unakuwa roho moja na yeye. Na mimi nasema ni afadhali uwe roho moja na Bwana kuliko uwe mwili mmoja na kahaba. Kwa hiyo dhara la kwanza, inakufanya uwe mwili mmoja na kahaba.
Kwa maana kwamba yule kahaba na wewe uliyelala naye wote mnaitwa makahaba. Jambo la pili, kumbukumbu ya uzinzi na uasherati. Ukishafanya uzinzi, ukishafanya uasherati, kumbukumbu yake inakaa akilini karibu maisha yako yote. Ukifanya uzinzi, ukifanya uasherati, kumbukumbu yake inakaa ndani ya akili yako karibu maisha yako mangapi? Dhambi zingine ni rahisi kusahau, lakini uzinzi na uasherati ukisha jinajisi tu inanata hapa. Jamani, mnanipata vizuri? Kuja kusahau sio rahisi. Hata kama ni guest mliingia, mpaka guest utaikumbuka. Hata mashuka yaliyokuwepo pale hautayasahau, sababu inanasa kwenye akili. Maisha yote ni madhara, inaleta kumbukumbu. Mnaandika vizuri au ninachanganya? Nimesema inakufanya uwe mwili mmoja na nani? Na kahaba. Sababu ya pili, kumbukumbu yake inakaa akilini karibu maisha yako yote. Jambo la tatu, hukumu ya moyoni. Hukumu ya moyoni, andika hivyo, haitoki haraka hata mtu akitubu. Hukumu ya moyoni haitoki haraka hata mtu akitubu. Nisikilize vizuri. Kila mtu ana dhamiri. Mtu ambaye ni timamu lazima awe na nini? Kitu kinachoitwa dhamiri. Dhamiri huwa inakaa ndani ya nafsi. Ndani ya nafsi. Nafsi ndio inasababisha mawazo, inasababisha akili. Ndani ya nafsi kuna kitu kinachoitwa dhamiri. Sasa kitu kikishaanzia kwenye nafsi ni kitu ambacho kinakuwa ni hatari sana. Kuanzia kwenye mwili ni rahisi kupotea. Kwenye roho unaweza kuomba Mungu kikapotea, lakini kwenye nafsi kinakaa sana. Sasa nimesema hukumu ya moyoni haitoki haraka hata mtu kitubu. Kwa nini? Kwa sababu tendo lile linakwenda mpaka kwenye dhamiri, na ile dhamiri na kutengenezea kitu kinachoitwa hatia mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Unanielewa ninachokisema? Yaani hata ukija kutubu, ukishafanya uzinzi ukatubu, bado usifikiri ile dhamiri inanyamaza. Nakwambia wewe bwana, bado network haisomi. Kitu kikisha kamata dhamiri ni kitu hatari sana. Ili dhamiri yako iwe safi, ili dhamiri yako iendelee kumtukuza Mungu na Mungu asikie akifurahi, jiepushe na uzinzi na uasherati. Usinajisi dhamiri yako kwa sababu ya uzinzi na uasherati. Linda dhamiri yako. Nasema linda dhamiri yako. Linda dhamiri yako. Maisha haya ni mafupi. Starehe ya uzinzi na uasherati ni ya muda mfupi. Maisha bado yanaendelea. Dhamiri yako itakuhukumu ulalapo, utembeapo, uketipo, ufanyapo mambo. Hata ukisimama kuhubiri, kama ulifanyaga uzinzi na uasherati, utasikia dhamiri inalia. Kwa nini nilifanya hivi? Na ufanye uzinzi sasa na ujikute mimba. Mimba hiyo hapo. Si ndio nakuja ushauri, bwana, mimi ni mtumishi kanisani, toa hiyo mimba. Si ndio anaanza kuja hayo? Toa mimba, mimi ni mtumishi. Wanasema litasanuka. Yaani litasanuka ili toa, toa, toa. Dhambi ya ngapi hiyo natafuta?
Kwanza umezini, alafu unataka kuua. Kwani hamkumbuki Daudi alipozini na mke wa Uria? Kilichofuata ilikuwa ni nini? Mwekeni Uria mbele afe. Mwekeni Uria mbele afe. Kamuua Uria, alafu kwanza alisema mwacheni Uria aje nyumbani alale na mke wake. Ni mwanajeshi huyu. Uria naye alivyokuja nyumbani akakataa kulala na mke wake, akasema siwezi kulala na mke wangu wakati wengine wako vitani, mimi nalala chumba kingine. Kama Mungu alimsaidia vile. Daudi anakwenda kumuuliza mke wa Uria anaitwa Bathsheba, vipi? Anasema kalala chumba kile pale, mimi nimesema Mungu wangu, basi inabidi afe, litasanuka. Kampeleka na mtumishi wa Mungu bure akafa bila hatia. Lakini kumbe kakutana na mke wa Uria siku moja na mimba kwa mke wa Uria, si ndio hiyo? Mimba ikaota. Unaweza ukasema ngoja nijaribishe leo, unaondoka na mimba au unaondoka na ukimwi, unaondoka na matatizo, unaondoka na aibu. Kwa nini? Bora tuikimbie zinaa. Nasema bora tuikimbie zinaa. Nasema tena bora tuikimbie zinaa. Ngoja nikupe andiko hili katika Matendo ya Mitume sura ya 24. Matendo ya Mitume sura ya 24 mstari wa 16. Matendo ya Mitume, the book of Acts, mstari wa 24, mstari wa 16.
Mitume 24:16 Biblia inasema, nami nitajizoeza katika neno hili, niwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu
Ndio. Ndio. Niwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu
na mbele ya watu siku zote.
na mbele ya watu siku zote. Haleluya. Nasema tena haleluya. Niwe na dhamiri isiyo na nini? Isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele za watu siku zote. Hebu jifanye hivi, sema niwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele za watu siku zote. Sema tena, niwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele za watu siku zote. Piga kelele, sema amen. Kitakachotufanya tujilinde dhamiri zetu zisije zikaharibika ni kuepuka uzinzi na nini? Tukikimbia. Jambo la nne, mtu anayefanya uzinzi na uasherati, fedheha yake haifutiki. Fedheha ya mtu ambaye amefanya uzinzi na uasherati haifutiki. Haifutiki. Fedheha. Siku moja nilialikwa mkutano mmoja, naomba nisitaje jina la kijiji maana inarushwa kwenye mitandao. Nilialikwa mkutano mmoja kwenda kuhubiri mkutano wa nje na semina za ndani. Nimekwenda nikakuta mchungaji wa hilo kanisa aliyenialika mimi, jana yake kafumaniwa na mshirika wake, na kijiji chote habari zimeenea. Unajua habari mbaya zinasambaga haraka sana, haraka sana. Yaani ukifanya tu kosa kidogo, yaani ubaya unasambaa kuliko wema. Mnanielewa ninachokisema? Na kitu ambacho nilishangaa siku hiyo, nimeshuka, maana nilikuwa nasafiri kwa treni, nimeshuka treni saa 8 usiku na mvua zinanyesha. Nikachukua taksi, nikamwambia nipeleke hotelini. Kanipeleka hotelini, nikachukua chumba nikalala. Sasa niko mle chumbani, mabinti wanakuja wananigongea. Kumbe hicho kijiji kina pepo wa uzinzi na uasherati, sio kawaida. Acha niseme tu, ni kijiji kinaitwa Nguruka. Nguruka, kwa wale wanaotokea Kigoma wanaelewa. Pepo la uzinzi na uasherati unanuka. Nimeingia, mvua zimenyesha, nimeshalipia, nimeingia chumbani nasikia ngongo. Nani akasema mimi, hauhitaji mtu. Mwambia toka hapo.
Yaani nagongewa gongewa. Mungu saidia, kama saa 9 wenyeji sijui walijua. Unajua sisi watumishi unaweza kuwa hujui kwamba watu wanakujua, kumbe wanakujua wengi. Watumishi kumbe walikuja stesheni wanauliza tunamtafuta Fredrick Simon, wakamwambia aina ya taksi niliyoipanda na hoteli niliyofikia. Saa 9 na shangaa wanagonga. Nani? Nikafikiri ni wale wale. Sema sisi wenyeji wako tumekuja kukuangalia tukuchukue. Kufungua hivi ni wazee wa kanisa. Mchungaji yuko wapi? Anasema tutakwambia kesho. Hebu niambie, kama wale waliotangulia ningewafungulia nasema kamvua kananyesha, ngoja nijipoze. Silikuwa imesanuka tayari. Maana saa 9 tayari hawa. Kumbe ni mtu kujilinda mwenyewe. Walivyokuja anasema bwana, mazingira haya ni mabaya, huwezi kulala. Nimeshalipia 10,000 zangu na 5. Nasema hapana, ziache tuondoke. Wakanitoa. Sasa kesho nimeamka ndio ananiambia una habari mchungaji fulani amefumaniwa jana. Kweli Sasa ndio tunakuuliza mkutano utafanyika usifanyike? Nikasema hakuna mkutano hapo. Uzuri nilikuwa nimesafiri na hela yangu, ndio nikanunua milango na madirisha ile nyumba yangu ya Kigoma. Nikasema nimeamua nije nifanye tu biashara, maana mambo ya kuhubiri sasa hapo hayapo tena. Utahubiri Yesu anaokoa wakati mchungaji wako mwenyewe kakamatwa juzi tu. Si ni ngumu? Nikasema hamna mkutano, hamna semina, na wala hata chochote sisemi, hata siongei na watumishi. Mimi nimekuja kununua milango na madirisha. Nikanunua milango na madirisha, nikarudi zangu nyumbani. Wananiuliza vipi? Nikasema hakuna cha mkutano. Uzuri na ndio raha ya kutembea na nauli yako mfukoni. Sema amen. Sema amen. Unaona jinsi ambavyo dhambi hii inaleta fedheha. Kanisa lile lililonialika mpaka leo sijui kama liliinuka tena. Maanake kila mtu kijijini anasema ni lile kanisa la wachungaji wanatembeaga na washirika wao. Ndio likawa jina la kanisa. Jina la kanisa lenyewe likapotea, likaanza ni lile kanisa la wazinzi. Usipeleke mke wako lile kanisa, wale wachungaji. Sasa wanaweka ni wachungaji, sio mchungaji mmoja tena. Inakuwa sasa ni wote. Unajua samaki mmoja akioza wanaoza. Kwa mfano mimi nisikike labda nina wanga, watasema lile kanisa la wawangaji. Wote utaonekana ni wawanga. Kwa hiyo fedheha inayosababishwa na uzinzi na uasherati, kufutika kwake ni ngumu sana. Tusome andiko la mwisho nimalize katika kitabu cha Mithali sura ya 6. Mithali sura ile ya 6 mstari ule wa 32 na 33. Mithali sura ya 6 mstari wa 32 na mstari wa 33.
Biblia inasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Biblia inasema ndio. Si afadhali uambiwe huna akili lakini sio kabisa. Maana ukiambiwa huna akili kabisa, si wamekumaliza huyu. Si ameziondoa zote. Maana yake wewe hata tukikukuta unajiharishia kwenye suruali yako hatushangai, maana huna akili kabisa, yani zote zimeisha.
Kabisa.
Kwa tendo la kuzini na mwanamke unaitwa huna akili. Wangapi mnapenda msiwe na akili kabisa? Mungu atupe akili.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ehe.
Afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake,
Kumbe ile jambo ni la kuangamiza nafsi, kwa sababu linaharibu dhamiri. Ehe.
atapata jeraha ya kuvunjiwa heshima,
Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima,
wala fedheha yake haitafutika. Amen.
wala fedheha yake haitafanya nini? Haitafutika. Hata ikipita miaka 20 fedheha haifutiki. Wewe nenda kazae katoto kwa kwenye uzinzi huko, hata ukijificha nasema yaani wewe ni copyright, hata vidole jamani, kama wewe ujifichi. Yaani hata mdomo ni wa kwako mtumishi. Mtumishi usijifiche, nyosha mikono tuone. Ni huyu ni wa kwako, hata vidole. Yaani kale kachanga Na Mungu anavyokomesha, ukibebesha mimba nje, katoto katafanana na wewe. Alafu kataleta balaa kama Kaishmaeli kalivyoleta balaa, kakaanza kumsumbua Isaka. Kataleta balaa kwenye familia. Mungu atusaidie. Kama umepata mke ni mwembamba, tosheka na huo mwembamba. Kama ni mnene, ridhika na wala usije kaomba, hey Mungu, saidia mke wangu afe ili nioe mwingine, na hafi. Ukioa afe haraka ili oe mwingine, hafi. Ukimwombea hivyo Mungu anamfanya naishi miaka mingi. Mwache tu wadunde, we mtengeneze apendeze, ndio wa kwako huyo huyo. Ndio wa kwako huyo huyo. Kama unaona hajanenepa, peleka Kilimanjaro hoteli, mode chakula cha wiki nzima, atatoka menenepa. Kama unaona hajapendeza, kamfanyie shopping pale wapi Kariakoo. Fanya shopping ya maana, abadilishe kila baada ya masaa 4. Atapendeza. Sema amen. Lakini ukishachagua ukasema ni huyu, ni mfupi kama mke wangu, ridhika hivyo hivyo mwanangu. Warefu watakuja, usiwaangalie tena. Wenye matege wakija, tupilia pembeni. Wazungu wakija, Wahindi, weka pembeni. Ng'ang'ana na huyo huyo mume wako, mke wako. Kuna anayeweza kusema amina? Tukimbie dhambi ya uzinzi na uasherati kwa jina la Yesu. Tunapokimbia tunakuwa tumekimbia pia fedheha. Fedheha isitupate. Fedheha ni nini? Si ndio aibu? Ni aibu, lakini ile kubwa ndio inaitwa fedheha. Mungu atuepushe na fedheha kanisa. Mungu atuepushe fedheha watumishi. Mungu atuepushe fedheha waimbaji. Mungu aepushe fedheha idara ya wababa na wamama. Mungu aepushe fedheha kwa vijana. Mungu aepushe fedheha kwenye kwaya zetu. Mungu aepushe fedheha kwenye idara ya uinjilisti na walimu. Badala ya fedheha tupate heshima. Badala ya fedheha tupate heshima kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Simama kwa miguu yako tumuombe Mungu. Wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza za Bwana, wewe waweza.
Wewe waweza Bwana, wewe waweza.
Mama Fred, endelea.
Wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza.
Wewe waweza Bwana, wewe waweza,
Maana ni Mungu, hakuna lililo gumu linalokushinda.
wewe waweza
Wewe ni mwaminifu Bwana, wewe waweza Yesu, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, unageuza, unageuza.
wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza Bwana, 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 wewe waweza, wewe waweza Bwana, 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 wewe waweza,
Bwana waweza, Bwana waweza, Yesu waweza, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna usiloliweza Bwana. Hey, hey, hey. Una nguvu, una nguvu Yesu, una nguvu Yesu, una nguvu Yesu. Hakuna lililo gumu, hakuna lililo gumu. Unaweza kuinua, unaweza kugeuza. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Yesu, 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 unainua tena, unainua tena, unainua tena.
wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza Bwana, wewe waweza,
Unaweza Bwana, unaweza Bwana. Niko ambaye niko. Wewe ni Mungu. Rabasaka, ribasaka. Unaweza, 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 unaweza
wewe waweza wewe waweza
Sema maneno haya baada yangu. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Umesema nami mchana wa leo.
Umesema nami mchana wa leo.
Jinsi ya kuishinda.
Jinsi ya kuishinda
roho ya uzinzi na uasherati.
Roho ya uzinzi na uasherati.
Asante kwa neno lako.
Asante kwa neno lako.
Na ninajikabidhi mikononi mwako.
Nami najikabidhi mikononi mwako.
Uniepushe na ubaya huu mkubwa.
Uniepushe na ubaya huu mkubwa.
Nisikukose wewe Mungu.
Nisikukose wewe Mungu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kila namna ya tamaa mbaya.
Kila namna ya tamaa mbaya.
Ndani ya mwili wangu.
Ndani ya mwili wangu.
Ndani ya roho yangu.
Ndani ya roho yangu.
Ndani ya nafsi yangu.
Ndani ya nafsi yangu.
Ninaikataa.
Ninaikataa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Ili nikimbie dhambi.
Ili nikimbie dhambi.
Nikimbie tamaa mbaya.
Nikimbie tamaa mbaya.
Nikimbie uzinzi.
Nikimbie uzinzi.
Nikimbie uasherati.
Nikimbie uasherati.
Ili nikuheshimishe Bwana.
Ili nikuheshimishe Bwana.
Nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema.
Nakushukuru Kwa sababu wewe ni mwema.
Unatosha kunilinda.
Unatosha kunilinda.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Kwa dakika moja kila mmoja jiombee mwenyewe. Mwambie Bwana nilinde. Mwambie Bwana nisaidie. Mwambie Bwana
Nisaidie.
Nahitaji msaada wako.
Nisaidie.
Yesu
Nisaidie. Bwana nisaidie, mfalme wa wafalme. Bwana nisaidie Jehova, namna ya kushinda hii dhambi ya uzinzi na uasherati. Bwana nisaidie. Nijalie kushinda hii dhambi, nijalie kushinda hii roho, nijalie kushinda hii roho. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaikataa katika ulimwengu wa roho. Haina nafasi yoyote ndani yangu, ninaikataa kwa jina la Yesu, ninaing'oa kwa jina la Yesu, ninaifyeka kwa jina la Yesu. Haina mamlaka ndani yangu, haina mamlaka ndani yangu, haina mamlaka ndani yangu. Ninaikanyaga, ninaipiga katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Adui shetani huna nafasi, adui shetani huna nafasi, huna nafasi ndani ya mwili wangu, huna nafasi juu ya mwili wangu, huna nafasi yoyote, huna mamlaka yoyote. Maana mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Jehova tusaidie, katika jina la Yesu tusaidie Bwana, tusaidie Yesu katika nyakati na kipindi hiki tulicho nacho. Adui yupo kazini. Bwana nisaidie, nipe kushinda Bwana, nisaidie Roho Mtakatifu, nisaidie Roho wa Bwana, kwa Baba, pasipo utimilifu wako mimi siwezi lolote, pasipo utimilifu wako mimi si chochote. Bwana nisaidie, Bwana nipe kushinda, Bwana nipe kushinda, Mungu nipe kushinda kwa jina la Yesu aliye hai.
Tuifanye tuwe salama.
Oh,
Katika jina la Yesu Kristo.
Oh,
Amen.
heshima.
Amen.
Enzi na mamlaka vyote ni vyako katika jina la Yesu.
Wewe waweza Bwana.